Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Bwana kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati, naanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ushujaa wa Samia, katiba mpya, wapinzani wasifu dhamira yake, wasema itakuza demokrasia, kuongeza umoja wa kitaifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mpango wa kerwa talaka migogoro, ashtukia maovu masaji saluni saa 7 usiku. Habari katika ukurasa wa 3. Trilioni 6.7 kufikisha umeme vitongoji vyote. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Dr. Mwinyi akagua fursa za uwekezaji CCM. Habari katika ukurasa wa 4. NMB yatumia milioni 250 kukarabati jengo Muhimbili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika LHRC TAWLA wataka wasia watoto wa nje ya ndoa. Habari katika ukurasa wa pili. Kilimo, maji, afya kutawala mijadala bungeni. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mchakato wa katiba mpya, Samia apewa ramani mpya, wadau wataka akwepe njia iliyokwamisha mwaka 2014, wataka washirikishe wananchi wengi kuliko wanasiasa, wasifu dhamira yake ya kuunganisha taifa, kutekeleza kwa vitendo ahadi zake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika NEMC iang'ata baa zenye kelele. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ukosefu taa wakwamisha ndege ya mpango wa kutua Domo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Mangi Mariale akwa kisiki kupinga uamuzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Lissu kwa mwaka mzima maridhiano hayajatekelezwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kazi ya Rais Museveni, kauli ya Mkapa Chato. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Kaseba kutoka mbabe wa Ndonga hadi mchungaji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Mwananchi. Tazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia hakuna ACT viongozi wa dini kwa kuongeza mwendo wa mchakato wa katiba. Askofu aagiza makanisa kufanya ibada maalumu ya kumwombea, awaonya watakaojaribu kumkwamisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika kifo cha mwanafunzi Yudo chaibua mapya. Habari katika ukurasa wa 4. Wajawazito kupimwa vipimo vya awali bure. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wazee Zanzibar wanena kupanda kwa pensheni. Habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Majaliwa vijana wasaidiwe kumfahamu Nyerere. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. NMB MNH zakubaliana kuboresha huduma Muhimbili. Habari katika ukurasa wa 8. Mashambulizi ya anga yashambulia Khartoum Sudani. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika miili ya watuhumiwa wa ujambazi yatambuliwa. Habari katika ukurasa wa 17. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tutazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kumekucha katiba mpya, Rais Samia apuliza kipenga wadau. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ufisadi serikalini, Askofu Shoo atoa angalizo ubadhirifu wa mali za umma. Habari katika ukurasa wa 2. Unywaji pombe kuponza watumishi wa DART. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika vipimo vya DNA mtoto aliyefufuka vyaibua mapya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mchungaji aona ukakasi mashoga kupelekwa jela. Habari katika ukurasa wa 8. Tishio la umwagaji damu ila mshtua DC. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii Jumatatu ya leo.
Nitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maelekezo ya Rais Samia katiba mpya, amtaka msajili wa vyama kuitisha mkutano wa baraza la vyama vya siasa kutathmini mapendekezo ya kikosi kazi. Jaji Mutungi akiri kupokea maelekezo kuandaa mkutano mkubwa wa wadau watakaotoa maoni, wasomi nao wanena. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Dr. Mwinyi afunguka mikakati CCM kujiendesha, asema chama kinakusudia kufanya miradi mikubwa kiwe imara kiuchumi zaidi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika huduma Ocean Road za mkosha mzee Butiku, habari katika ukurasa wa 3. Msimamo wa serikali maji bwawa la Mtera, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika NMB MNH zaingia ubia kuboresha huduma Muhimbili, habari katika ukurasa wa 5. Kasi ya serikali ya awamu ya 6 ya muibua Hillary Clinton, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Mahakama yaridhia kunyongwa aliyemuua dereva wa bodaboda, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia atikisa tena kimataifa, Royal Tour aendelea kuweka historia, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi aonya mgawanyiko CCM, awataka warejeshe umoja mshikamano, habari katika ukurasa wa 3. Sombi azungumzia mafanikio ya Samia, ilani ya CCM, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Kairuki ataka uchunguzi wa mauaji Dr. Isaac, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia Tanzania Leo limeandika NHIF yatoa ufafanuzi wanaokosa huduma ni wanachama wa vikundi wasema, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Serikali yapongezwa mpango wa BBT YIA wasema utaongeza ajira kwa vijana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, tutawekeza miradi yenye hadhi ya CCM, asema lengo ni kukiimarisha kiuchumi, asisitiza ujenzi wa ofisi za kisasa, habari katika ukurasa wa 2. Msiwafungie watu wenye ulemavu, Dr. Seif, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Jafo aridhishwa utekelezaji wa miradi ya EBARR, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Amani msingi wa maendeleo endelevu, Shamata, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika tunatekeleza maazimio kimataifa kuimarisha sera usawa wa kijinsia Pembe, habari katika ukurasa wa 8. Guterres azitaka nchi tajiri zisaidie athari mabadiliko ya tabia nchi Afrika, habari katika ukurasa wa 18. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata akiwa michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni bado siku mbili, Nabi aishtukia Marumo, asema wameficha wanne, kafu ya wapiga faini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Azam yaipiga Simba yaenda fainali, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ni Azam FC 2 Simba Sports Club 1. Gazeti hili limeandika Harry Kane ampindua Rooney EPL, jicho la mwewe, miezi 6 FA Toto kucheza soka viunga vya TFF. Lakini pia gazeti hili limeandika Jerry Santo achekelea kuwapiga Yanga Sports Club, TMA yahamishia nguvu playoff, dakika 90 nzito Kitayose Pamba. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia EPL leo ni Fulham versus Leicester City, mchezo utapigwa saa 11 kamili jioni. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Championi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hapa shughuli imeisha, vyuma vitatu vya Nabi Msauzi hachomoki, Championi la vinasa, mchezo mzima upo hivi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam Federation Cup mwendo wameumaliza, Simba yamaliza msimu bila kombe, mnyama atupwa nje, Dube awaliza, matokeo ikiwa ni Azam 2 Simba Sports Club 1. Haaland kulamba mkwanja wa maana City, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Msauzi amwaga siri za Marumo Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika Chama kagawanyika vipande vipande Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo Imeandika gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.